Ambayo imezoeleka kwenye jamii.
Ndio.
Yes.
Mama akijifungua mtoto bonge, mtoto mnene, ana kilo nyingi,
Ana kilo nyingi.
Wanafanya shangwe.
basi ndugu jamaa na marafiki wanafurahi kweli kweli, wakidhani kwamba yes, mambo si ndio haya sasa, mambo ya afya afya. Kumbe hiyo si afya, hilo ni tatizo, hutakiwi kulifurahia, linaweza likaleta mambo magumu wakati huo huo au baadaye.
Ndio.
Anasema Profesa Mohamed Janabi, huyu ni daktari ambaye yeye amekuwa akishughulikia pia masuala mbalimbali katika hospitali ya taifa ya Muhimbili pale.
Yeah, na jana Nana alitukumbusha jambo kwamba Profesa Janabi sasa hivi amekuwa akizungumzwa kweli kweli.
Ndio.
Ndio.
Na hii ni kwa ajili ya kile ambacho mara kadhaa amekuwa akizungumza na hasa ambacho hospitali ya taifa ya Muhimbili wanakifanya.
Ndio.
Kwenye eneo hili la mama kujifungua mtoto ambaye ni bonge na pengine anaweza kuwa na uzito kweli kweli, unajua linahitaji elimu zaidi.
Ndio.
Yeah, kile ambacho kimejengeka kwa jamii, wanaamini kwamba ukijifungua mtoto mwenye kilo 4, yes, basi huyo ni mtoto mwenye afya nzuri.
Kuendelea.
Si ndo mama unapewa hongera hapo.
Hongera kweli kweli, watu wanafurahi, kumbe ni matatizo.
Eh.
Na imegusia swala la ulaji mama akiwa mjamzito.
Ndio.
Sasa tukirejea, je, hawa kina mama wanafahamu hili la ulaji?
Si wanaenda kliniki, kwani kliniki hawaambiwi jamani?
Sasa kuna ile kwamba anapenda labda kitu fulani, chips, kuku.
Ndio. Ndio.
Mayai, mayai.
Ndio. Si mlisema kwamba ukienda kliniki, baba ukienda kliniki na
Yes.
Ndio.
mke wako ni kwamba unapewa ile elimu kwamba kuna vitu ambavyo labda katika hali ya ujauzito mke wako anaweza kuwa anapitia.
Naam, naam. Ndio.
Kwa hiyo vitu ambavyo mke wako anaweza kuwa anapitia wakati wa ujauzito, ina maana pia hata kwenye baadhi ya vyakula ambavyo atakuwa anajisikia kwa wakati huo kuvila, si ndio?
Ndio, ndio.
Kwa maana hiyo sasa, kinachotakiwa mimi nadhani wanapokuwa huko kliniki waambiwe kabisa kwamba kuna hali ambayo labda unaweza ukawa unapitia ambayo inasababishwa labda na ujauzito au hali ambayo uko nayo,
Naam. Yes. Naam.
Ndio.
lakini unatakiwa kujicontrol kutokana na 1 2 3 ambalo linaweza likatokea kwako na kwa mtoto ambaye atakuja kuzaliwa,
Ndio.
Yes.
si ndio?
Naam.
Ndio.
Ya kale ni dhahabu. Wazee wetu walituambia zamani, mama mjamzito haruhusiwi kula mayai.
Eh.
Tukawa tunaona kama ni uchoyo labda kwa namna moja au nyingine. Ni. Mara baada ya kujua huo msemo na kuendelea kuishi, nikahisi walikuwa wanazuia mtoto asiwe na kilo za kutosha anapozaliwa.
Na sidhani kama huruhusiwi kula mayai, ila unakula kwa kiasi gani?
Hapana.
Ndio.
Sasa wewe mayai akija hapo unakula kwa kiasi.
Ah, jongo bwana.
Nafikiri kwa wakati huo ilitumika ili kuweza kuzuia baadhi ya ulaji wa hovyo wa mama wajawazito.
Ulikuwa uchoyo tu huo.
Hapana.